Mambo?
Poa, niambie.
Poa, vipi?
Poa.
Ah, nimekumisi sana.
Pia mimi naambia uko poa.
Poa, niko fresh.
Niambie.
Alhamdulillah, vipi?
Niko poa.
Fresh.
Wenda?
Ah, nilikuwa nafika mahali hapo kidogo.
Wewe.
Eh?
Sasa baby, unasemaje kuhusu vile tulivyopanga?
Kwani tulipanga nini baby? Hebu nikumbushe.
Mpenzi, kwani umesahau ama wanitriki?
Kweli, nimesahau mpenzi wangu. Nikumbushe.
Kuhusu ndoa mpenzi.
Ndoa? Mbona mapema mpenzi?
Ndiyo, kwani mapema nini? Kwani ni kipi chenye hakijakuwa tayari?
Wajua kuhusu ndoa si kama unavyojua mpenzi. Ndoa iko na taratibu zake. Kwa hiyo kuhusu ndoa bado ni mapema mno.
Sawa, lakini ukumbuke mimi ni mwanadamu.
Ukimaanisha?
Leo niko, kesho siko.
Usijali mpenzi, nimekuelewa.
Sawa story.
Love you.
Nakupenda pia.
Ni afadhali leo tumekutana kwa sababu nimekuwa na mengi ya kuongea, lakini la muhimu ni kuhusu ndoa.
Ndoa tena?
Ndiyo ndoa.
Mbona jambo la heri kuliko kuhanyahanya.
Chizi, naona mipango yangu sasa inaendelea kuwa sawa, lakini jambo linalonishangaza, naenda kuoa msichana nisiyemjua.
Naam. Unijui? Unijui kivipi? Mbona sijakuelewa?
Wajua nini mami? Mimi hata sijui kwenu, nikiulizwa kwamba msichana nayemuoa namjua, nitajibu nini?
Haya, wataka kunijuaje wewe? Kama ni jina langu walijua, babangu na mamangu unawajua, kwetu nilikuelekeza. Wataka kunijuaje?
Chizi mpenzi, labda haujakijua kile ninachokizungumzia, ndio maana haushikanishi mita.
Naam.
Lakini ikiwa unataka kujua zaidi, naomba unifuate.
Mpaka wapi?
Chizi, unanipenda?
Naam. Ndio nakupenda.
Unaniamini?
Ndio nakuamini.
Unanijali?
Ndio.
Ikiwa maneno yote niliongea hayo uko nayo, basi nifuate.
Oh, banke bankili moshi akilini.
Oya mwanangu, kwani umeanza kuchizika siku hizi?
Oya, amna noma mwanangu, situko tu.
Ah, rusha rusha stick hiyo
Oya mwanangu, tuliza mwanzo, hata mimi mwenyewe moshi ndo waanza. Alafu oya,
nini?
mwamjua ule demu
Demu?
yule wa kitaa cha kati?
Oya, kwani humjui yule chizi naye?
Hey. Ah, yule demu wa pale. Ehe. Yuko na nini kwani?
Yaani nakwambia ule mwana Yani nime fall love yani kabisa yani. Yani mpaka hadi saa hizi niko na msimamo naye, nataka tufunge ndoa kwa sababu sasa nimejua huu jana tu ni moshi huu na tena unapita. Lakini mi saa hizi nataka yani nimuoe yani ile kiuhakika mwanangu.
Ah, wacha we. Usiniambie wataka kwa baba mtu sasa.
Umechelewa kaka. Na kama hujachelewa basi wangu umechukua nafasi yake. Kwani hujui chizi ni wa mastori?
Wabonga nini wewe? Eti chizi wa mastori mastori huyu huyu tu hapa. Ule boya wewe. Si ndio mwanangu? Nakwambia mwanzo tamvurumisha, mimi siwezi kubali hapo mwanangu. Mastori gani?
Kubali matokeo niga.
We kaka. Mbona hapo sijaelewa.
Kivipi?
Huyu jamaa ameniambia yule demu yampenda. Sasa yani iko vipi vipi yani? Waweza kunieleza pengine?
Yule demu anampenda, si anamfuatilia yule jamaa.
Eh.
Ndio.
Basi mimi mbona namuona amechukua maamuzi ya maana sana.
Ah, mimi namshabikia mazee, unajua kweli huu jana ni moshi mazee na unapita tu.
Si ndio bana?
Sasa unajua nini mami? Sasa mimi sina shaka na wewe, na kujua na kufahamu. Hata nikiulizwa maswali kuhusu wewe, basi nitakuwa na majibu ya kujibu.
Usijali, mimi mwenyewe tayari nilikuwa nishaamua kuishi na wewe.
I love you so much mama.
Asante. Nakupenda pia.
Lakini nitapanda vipi? Siwezi.
Mambo,
Poa,
naitwa Mhache. Samahani kaka, mbona umekaa hapa?
napumzika tu pia naisikiu na nyumbani ni mbali, maji sina.
Ah, pole sana kaka. Mi naweza nikusaidia na maji yangu. Chukua maji kaka,
Ah, asante sana, asante, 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 asante.
wala usijali, kunywa tu.
Nimeshukuru, nimeshukuru.
Pole.
Asante sana, asante, asante,
Karibu kwa kushukuru pia.
asante, asante.
Hiyo yani wasema we ile shule ya juzi ile ya kuhusu mastori ilikuwa mwanzo mastori upi?
Ah. Yaani sasa wewe ulikuwa pale unasema mastori mastori, unajua ilikuwa mastori upya.
Huyu boya huyu wa kawaida tu, si ndio?
Huyo mazee, mimi nakwambia ukweli, mimi sikufichi mazee. Ah.
Da da. Oya cheki mwanangu we. Tutamvurumisha.
Usijali.
Tutamvurumisha huyo. Lazima mwanzo si tumvurumishe.
Huyo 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 aje mwanangu.
Ah, mwanangu kabisa, huyo kabisa.
Oya.
Oya boya, tulia. Oya. Oya, yani ndio mambo ajilesha sana gwiji tu yani hapa, si ndio? Yaani wewe hiki kitaa changu yani fresh yani hapa nakwambia hapa hakuna mtu yeyote hapa, wasikia mwanangu? Hiki kitaa chote hakuna mtu hapa. Sasa mwanzo ndio mambo sasa hizo ajilesha gwiji hapa, si ndio?
Oya.
Oh.
Sikia.
Oh.
Huyo ni Fatuma tu. Hana mpango wote. Oya. Sikia. Mesabu ya kijinga jinga mimi hapa mtaani hatutaki. Sikia bro.
Oya.
Mbona mchelewesha?
Liza huyo.
Sikia.
Wananiita yaani maisha raha. Maisha raha. Yaani unakunywa. Unakunywa.
Oya mwako tumbo, oya mwako tu.
Nini tena? Yaani kijana mbio.
Oya, sikia wewe mbuga.
Haya wanangu,
Liza majembe mwanangu
Sikia.
wanangu wa nguvu hawa.
hamsini.
Sikia, usiingilie majukumu ya bosi yako. Unasikia?
Majukumu nyumbani baba, kama umeoa mwanzo wewe.
Usiingilie majukumu ya bosi hapa.
Tulia hivyo hivyo mwanangu, nakwambia tulie.
Unasikia? Wewe.
Anasema tulia, yeye tulia.
Boya fulani.
Kumwaga tumbo sasa hivi.
Utumbo. Nenda hoteli utapata utumbo. Vijana hamtaki kufanya kazi, ni nyinyi na kushika mavisu kukimbizana. Hiyo inaitwa kisu kwa nani? Kwa kuku, si kwa mimi. Tabia itakoma hiyo baba, makofia kama gunia la mchele. Tunajitia ni boya, wewe ndo boya zaidi. Pombe kazuri, kapombe kazuri, maisha raha baba. Nyie endeleeni kukimbizana, kimbizana tu. Takoma. Oh, nilikuwa naenda huko.
Chizi, Chizi.
Naam. Ambia mume wangu.
Chizi, naomba uniambie ukweli bila kunificha lolote kwa hili nitakalokuuliza.
Naam. Kwani kuna nini Mastori? Mbona unishtua?
Usishtuke. Nilipokuwa njiani nikirudi nyumbani, nimeshikana na wale vijana wale wa kila siku, ikiwa mmoja wao ni yule Modi, na wakaniulizia kuhusu wewe. Je, unamhitaji Modi?
Haki ya Mungu mume wangu, hakuna lolote linaloendelea kati ya mimi na hao vijana watajao.
Sawa. Ikiwa kuna kitu ni sawa, na ikiwa hakuna kitu pia ni sawa, lakini kumbuka nakupenda sana Chizi, mke wangu. Kumbuka wewe ni huu walidi la moyo wangu, na mwingine simuoni maishani mwangu. Wewe ndiwe chaguo langu. Nakupenda sana mami. Achana na vivunja riziki wanaotaka kutuvunjia ndoa yetu. Baby, kuwa makini.
Niko makini mume wangu, nachokuomba achana na maasidi. Asidi hana imani,
Ukimaanisha
fitina zimeshinda uchawi.
kweli mke wangu.
Mshosi, mambo shwari? Oya mshosi, nafsi yangu yani ilikuwa ishabambika kwako kinoma, yani sikuwa kweli mimi naweza kwaza mtu mwingine wala kibonzo chengine chochote kile mtoto wa kike, isipokuwa tu mimi nafsi yangu tulikuwa ishakufilia kwako. Lo kweli bana, sinaomba mtoto mzuri wewe unielewe. Mbona sasa unaletea haya masiala masiala?
Wewe acha mambo zako.
Ah, oya oe, mtoto mzuri kweli, lakini sasa nakaa kambe hataki kunielewa, kwani mimi si binadamu? Ah, nanichanganya, nikoroga akili yangu, nikoroga huyu mtoto. Ah, shit. Kumana
Vipi bro, mbona sikuelewi? Mbona wanipiga tena? Ah, mwanzo nimekumbuka. Si wewe ndio ulinipiga ule mwezi uliopita?
Pole sana bro, unavyodhania sivyo. Mambo sasa yamebadilika, na nilijua tu wahenga kama walivyosema, ujana ni moshi, na mimi nimeamua kutupilia mbali. Sasa hii pia mimi nina majukumu, nina mke, nashukuru naendelea vizuri na familia yangu. Sasa sioni haja ya kuwekeana gundu kila wakati, tuwe tunawekeana vikwazo. Ningeomba isiwe hivyo kakaangu.
Na bahati sana bro. Kwa vile mimi ni binadamu ninayeamini kuwa kuna Mola ambaye ni mmoja tu, na alisema binadamu wasichukiane, na hata endapo watachukiana waombane msamaha kabla mmojawapo hajafa. Na nakumbuka hiyo, nimekubali
Poa.
hiyo mambo imeisha.
Pamoja, ukiwa na shida unaweza kuniambia, na mimi nikiwa na langu nitakwambia bro.
Usiwe na shida bro, usiwe na shida.
Haya yameisha, tuchukuliane poa tu kama kawaida. Sawa kaka.
Wewe sasa ni kakaangu.
Poa. Na poa kaka, tutapambana.
Poa, kwa heri.
Sawa. Poa.
Kweli bangi si ya kuvuta. Kijana mzuri sasa ashageuka, siamini.
Oya mshosi, mwambie bwanako kayakanyaga. Uone ule boya ule, mwambie saa hii yani akayakanyaga hapa kwangu. Tena mwambie this round si ndio takuja kumbumua mimi, nakwambia mwanzo zake ama zangu tankata kichwa mimi. Oya sikiza, mwambie saa hizi mwanzo kuregesha kwenu, alafu mimi nitakuja kule kule magetoni, mimi nije kuchukue roho safi tu, yani ile kibaridi mwanangu, sawa hiyo? Oya mwana, wanisikia ama? Oya oya.
Mume wangu, hoja yule Mudi amekuja tena.
Naam, naam, pata nini?
Amekuja kutoa onyo. Eti anasema wewe sio mume wangu. Unirudishe anioe yeye.
Akimaanisha?
Akimaanisha mimi sio mke wako. Anasema mimi ni mke wake yeye. Na ametoa onyo akasema usiponiacha ama tusipoachana utakiona cha mtema kuni.
Tulia, achana naye.
Modi anitafuta nini mimi?
Pole. Wacha kulia mami. Wacha kulia. Achana naye.
Mbona nataka kuniharibia ndoa yangu?
Nyamaza kinda wangu. Acha kulia. Jua nakupenda sana. Wajua nini? Palipo na jambo zuri hapakosi mikosi, mke wangu. Kwa hiyo wacha kulia. Mimi nitamkomesha. Modi nitamkomesha, na kama hatosikia nitamchukulia hatua. Sawa? Acha kulia mami.
Oya.
Wewe mwanangu, safi.
Oya. Mambo pole.
Oh.
Barida sio? Wagwani mwanangu. Sasa wajua nini? Ishatoka kule kwa ule mwana.
Ah.
Eh bwana, sai yani nakwambia ndio amechimba sasa hivi, hata sasa ndio ametoka huko. Kule kule kwa ule mwana. Ona sasa nimemkomesha nikamwambia achane na yule boya wake. La sivyo nitamng'oa kichwa mimi.
Modi, mbona unajisumbua kwa gari lilokushinda likiwa showroom? Hivi ikiwa limekushinda likiwa huko, je, utaliweza likiwa mikononi mwa mtu?
Eti wasema mbona na kakambe mimi sija kudandisha mwanangu.
Oya bro, sikia nikwambie, kwa saa hii chizi ni mke wa mtu, kwa hiyo nakusihi wachane naye.
Oya mwanangu sikiza. Wajua mimi ule mwana vile ambavyo mwanzo alinibamba sana kwa moyo wangu.
Hata kama lakini ujue bro ni mke wa mtu yule. Mimi sikushauri kabisa siku hizi eti mfuatilie.
Oya mwanangu sikiza. Wasikia? Mimi ule mwana nilimpenda na hata saa hii yani kufa kufa, lakini lazima ule mwana mimi nimpate.
Sasa sikia bro, wewe endelea tu kumfuatilia, lakini ipo siku moja atakutokea pwani. Shauri yako.
Oya mwanangu sikia. Mbona sasa na mwanzo nataka kunichanganya hivi?
Ona, sikia, mimi mazee siwezi bembelezana na wewe.
Oya mwanzo cheki ushankoroga sepa potezea. Mwanzo lete oboshe tu shobo shobo mimi nitakuja kuua.
Mke wangu! Mke wangu!
Nini? Una shida gani mume wangu?
Nyoka, nyoka, nyoka.
Nyoka?
Nyoka mke wangu!
Mume wangu hakuna nyoka.
Nyoka, nyoka, nyoka.
Tulale mume wangu.
Mke wangu, acha niseme wewe ni mwanamke pekee uliochukua nafasi kubwa katika moyo wangu. Yaani sijakosea kukuchagua. Wewe ndio huru laini wangu. Nakupenda sana mpenzi wangu.
Kweli ama ni ramba?
Hapana, nakwambia ukweli mpenzi wangu.
Asante sana, nakupenda pia.
Nakupenda sana mpenzi wangu.
Na mume wangu.
Yaani wewe hata umelala kabisa.
Kuboeka bana. Karibu.
Asante za asubuhi.
Nzuri, sijui wewe kazini.
Sawa.
Pole, umenikuta niko katika hali ya usingizi, lakini usijali.
Mimi mpenzi wangu wewe nakujua. Ukiboeka tu, ukikosa kucheza unalala. Mimi nakujua vizuri sana. Kabisa.
Haya, usijali, acha nikupatie maji ya kunywa.
Afadhali.
Mume wangu karibu sana. Acha nikupatie maji ya kunywa. Najua unahisi kiu sasa.
Na nipe basi.
Subiri nikunyweshe basi.
Sasa unaninyesha ama unanijaribu? Mimi nasikia kiu bana.
Acha bana.
Sasa nipe naye ninyi. Sasa mimi nina kiu mpenzi wangu.
Subiri bana.
Mimi sijapenda. Hebu lete nini?
Tulia mume wangu. Haya sawa.
Mimi nasikia kiu mama watoto.
Acha nikuongeze ama?
Tosha kabisa.
Haya, karibu.
Tosha. Sawa.
Vipi shughuli huko imeendaje?
Uko salama mke wangu. Nashukuru Mungu
Kazi imeenda vizuri?
kabisa.
Sawa.
Sasa mpenzi wangu, mimi ninaona hivi karibuni nitaenda kumtembelea Mastori. Ndio.
Sawa sawa.
Utaenda ama?
Tutaenda sote, hiyo ni lazima.
Lakini usijali. Acha huu mwendo naoenda niende peke yangu. Alafu next time tutaenda sote wote.
Wewe umeanza?
Usijali, tutaenda tu. Mimi angalia mpenzi wangu, usijali. Huu mwendo nikienda nikirudi safari nyingine tunaenda sote. Sioni shida hapo mimi. Sawa?
Sawa.
Mwah.
Sijaridhika.
Hujaridhika? Sasa nikufanyie nini mpenzi wangu?
Nibebe.
Na venye nimechoka jameni.
Nibebe huko.
Kaniua mwanamke. Kaniua mama.
Hawezi kufa kwa hali hii.
Kwa nini? Una mimi nakuweza.
Waniweza. Mimi si ni mwembamba jamani.
Pengine nipunguze wewe huli sana pia. Sawa?
Basi na wewe wanipa mayai kila siku.
Sawa, kaniwekee maji.
Nyama nyama.
Kaniwekee maji, mimi nahitaji kuoga.
Aya sawa.
No. Nini mume wangu?
Ndoto.
Ndoto?
Nyoka. Nyoka mke wangu, nyoka.
Hiyo ni ndoto tu mume wangu.
Nyoka.
Tulale. Tulale mume wangu.
Nyoka.
Tulale mume wangu, hiyo ni ndoto tu.
Nyoka mke wangu.
Bangi bangili, moshi akilini.
Nywele zote mwilini mwanangu, tambe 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 tambe. Ah, hakuna cha nini wala cha nini hapa. Ah. Sasa mwanangu saye, mi hata sijui kama ule mtoto sielewi kama mwanzo nichukuliaje, yani mtoto anipendi kabisa, ni mtoto yani kamia kweli, yani hata simuelewi siku hizi. Ah, yani kile kienda kwao yadindishia jamaa naye mpumbavu kweli, lakini ngoja shaplani kichwa. Mwanzo Trump alifanya vizuri kule kusitisha hizi dawa za ukimwi. Leo hii nasema nitatunga pia na mimi, yani nitakuwa bonge bonge la tajiri hapa, yani Kenya nzima, Kenya nzima lazima, yani sahii itanitambua kuwa mimi nani kumanina.
Oh, nirudi. Sawa. Sawa. Fanya haraka kiamsha kinywa.
Sawa.
Ah.
Mume wangu. Mume wangu.
Naam.
Njoo mara moja.
Baby.
Mme wangu, hizi nguo ni za nani?
Nguo tena? Sijui mke wangu. Si uliniambia waenda kununua nguo, kwani hizi sizo?
Mi sina nguo kama hizi na sijanunua hizi nguo. Niambie zimetoka wapi?
Basi sijui mke wangu. Sijui zimekuja na nani. Mimi hata nadhani ni zako.
Mwanangu we, mambonge hao.
Tulia kidogo, tulia kidogo, hakuna chambonge wala nani hapa, wote tu ni kama tu vile watoto wa kike na wachukulia tu kama Wema Sepetu, tunachukulia tu kama wale watoto tumwamwe wale wasiokuwa na kwao, waende zao huko.
Walohukumiwa washukiwa. Halo, Afande Fauzia. Naam, wale washukiwa wale nimewaona. Pale nyuma pale kwa ile nyumba nimeona hapa nyuma mwanangu. Wewe Afande Fauzia tu usivae uniform, wewe njoo hivyo hivyo. Fika mara hiyo hiyo, wewe zunguka na huko nyuma. Mimi niko pande huku njiani, zunguka na huko nyuma. Sawa Fauzia, fanya harakisha afande. Haya. Afande Fauzia huyu. Oya, oya. Oya, inuka mwanangu.
Wakina nani nyinyi? Wakina nani?
Oya, tulia, tulia, uko chini ya ulinzi hapa. Uko chini ya ulinzi. Vipi wewe?
Katoka wapi?
Ah. Twende hivi wewe.
Tulizeni basi kidogo.
Twende huko.
Mwanangu.
Wewe tulia, tulia.
Jamaa.
Twende huko.
Wacha.
Mke wangu, umenunua nguo mpya?
Hivi mme wangu, ni kitu gani unachonifanyia lakini? Hivi ni kitu gani unakosa kwangu hadi unaamua kuingiza mwanamke mwingine kwenye nyumba yangu?
Mwanamke?
Hizi nguo zimetoka wapi? Mara ngapi mme wangu lakini kunifanyia hivi?
Wallahi tuma wallahi, sijui lolote mke wangu kuhusiana na hizi nguo. Hakuna lolote kinachoendelea humu ndani ya nyumba.
Hizi nguo ni za mwanamke. Usiniambie hujui kitu. Hizi ni nguo za mwanamke, alafu ni nguo za ndani kabisa.
Basi sijui kitu mke wangu, mbona unakuwa mgumu wa kunielewa? Hivi huniamini? Ha? Huniamini? Basi sijui lolote mke wangu.
Mie usiku silali, nateswa na yangu hiari, penzi halina jemedari, ona na dhohofu
Mme wangu, hizi nguo ni za nani?
Nguo tena? Sijui mke wangu. Si uliniambia waenda kununua nguo, kwani hizi sizo?
Mi sina nguo kama hizi na sijanunua hizi nguo.
Ona na dhohofu, ona na chinofanya kazi, nalalama kisa mapenzi. Jua wendo wangu uba, wewe ndio maghabuba. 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 Jua wendo wangu uba, wewe ndio maghabuba.
Vipi, mbona umeduaa mpenzi wangu? Eh?
Ni kweli najua unanipenda, lakini kiupande mwingine sikuoni hata ukiwa na hofu kulingana na vile vituko unavyoviona kule nyumbani.
Naam. Kulingana na vile vituko unavyoviona nyumbani, ili usiwe na tatizo, kwa sababu pia mimi nami ninanila kichwa na niko kwenye uchunguzi my dear. Ninafanya uchunguzi na upelelezi nijue ni nani anayeleta nguo. Unasikia? Kwa hiyo usinione nimetua ukadhani ya kwamba sifuatilii hilo jambo. Pia mimi linaniumiza moyo na akili kunidonda kichwani. Unasikia?
Ni sawa mme wangu kama unafuatilia jambo hilo, lakini mimi mbona hunihusishi?
Wewe mimi nakwambia sijui. Na hilo nimekwambia nafanya utafiti na upelelezi na nafuatilia jambo hilo. Unasikia? Na nimekwambia jambo hilo mimi silijui, sijui nani analeta nguo. Kwa hiyo kama wewe unini unaona kwamba mimi nakudhulumu penginepo, wewe fanya vile ambavyo utaamua bwana. Unasikia?
Chizi, Chizi mke wangu, usiwe na wasiwasi mamie. Mimi sina mtu yoyote nimpendaye, mbona nakupenda wewe tu eh? Nimpende nani mwingine? Wewe ndiwe wangu wa maishani, nakupenda sana. Nilikuahidi kwamba nitakulinda, nitakujali na popote la usiku la mchana nitakuwa langu, na nitajali sana hisia zako, sitokubali wewe uumie. Chizi, nakupenda mami, nakupenda sana. Nyamara baby nyamara, nyamara baby nyamara, nakumenza na kujali na kuamini, sina wanji nawe ni uwe chizi. Nyamara baby nakumenza chizi, sina wanji nawe ni uwe chizi. Nyamara baby usirire chizi. Nakupenda sana mimi, nakupenda. Nasikia kwangu ni wewe na sina mwingine. Waache wale wanaoleta nguo, wanaofanya nini, waache wazilete tu, lakini jua wewe ndio wangu wa maishani. Na sitamani hata uniache my dear. Nakupenda sana. Asante.
Hadi kusimamisha hapa.
Ah, rafiki yangu niambie.
Poa sana Chizi, vipi?
Poa, uendeleaje?
Safi tu za masiku.
Ah, nashukuru. Mbona uko hapa?
Namsubiria mtu hapa alete mzigo niende hivi zangu town. Ah, wajua nini rafiki yangu Chizi?
Usiniambie.
Yule msumbufu wa huku mtaani, ule muuni muuni.
Nani?
Umkumbuke yule muuni ule wa kukusumbua.
Ama hata kwa Modi.
Ehe, Modi.
Usiniambie.
Huyo Modi.
Kafanya nini?
Ah, tulishamweka ndani.
Woo! At least ndoa yangu itakuwa imetulia.
Eh, yuko ndani, ujeuri wake wote tumeusukuma huko ndani. Hata usiwe na wasiwasi.
Ah! Aki nimeshukuru.
Eh?
Ah?
Hata ndo tuwasubiria hiyo siku, hiyo Jumatatu apelekwe kotini, asomewe mashtaka.
Aha. Aha. We huyo akae huko kabisa. Mi sitaki kumuona.
Eh?
Unajua amenisumbua sana huyu mtu.
Kwanza mimi nilikuwa ikiwezekana nitasema afungwe miaka 50.
Aha. Woo, nakwambia nimeshukuru.
Ah, saa hii mtaani kutatulia.
Ah, afadhali yeye akae huko huko.
Mm?
Nakwambia mngeniuliza. We sitaki kumuona huku mtaani.
Mm. We.
Eh?
Lakini saa hii umetulia shosti wangu.
Ah, nashukuru mwenyewe naenda kumpa habari mume wangu. Alikuwa akinitishia maisha.
Haya, ndo elekea nyumbani.
Eh, naingia hapa nyumbani natoka hivyo sokoni. Basi tutaonana.
Haya, kwa heri eh.
Haya. Haya.
Haya, mi wacha nimsubirie subirie hapa.
Sawa, safari njema.
Haya.
Vipi bro, unaendeleaje lakini kutoka tangu majuzi?
Poa sana, vipi?
Fresh tu bro. Bro, lakini nipo na shida.
Shida gani hiyo?
Bro, kwangu nyumbani ni vituko. Kila uchao kuna mtu ambaye ameanza kuleta nguo za aina ya wanawake hizi. Anaziweka mle ndani. Sasa imefikia wakati hata ndoa yangu imekuwa haina amani tena, ni vurugu kila uchao.
We, Mastori. Awe ni mtu nani huyo? Awe ni jini?
Sijajua kama ni mtu au ni kiumbe jini bro.
Sasa Mastori, mimi nakushauri kitu.
Naam.
Itabidi ufanye uchunguzi wa kina ili ujue nani anayezileta hizo nguo kwako nyumbani.
Sawa bro, itabidi nifanye hivyo.
Oh baby. Oh baby. You love you my dear. Penda pia. Oh, malkia wangu, nashukuru sana.
Pia mimi nashukuru mume wangu umeenda.
Zamda lakini nakumisi sana hublaini wangu.
Mimi niko poa. Mume wangu nilikuwa muhimu sana na wewe.
Yes. Usijali. Niko mwanangu.
Ndio. Kae basi mume wangu.
Fungua kifua. Fungua kifua. Fungua hii. Na hii nayo ilikuwa ni waanze kufungua. Jua kidogo ni nona nona. Asante. Asante sana. Baby.
Naam.
Kwa hiyo unasema tangu nikuachie maisha shwari?
Ah, mimi nilikuwa niko poa. Kweli?
Wadanganya. Hakukosi changamoto ambazo umepitia, si ndio?
Oh, lazima
Lazima patie kama mbili. Ulipitia changamoto kama gani? Kama nikusaidie.
nisaidie.
Ya kwanza kunifikiria.
Si ndio?
Usijali mami, hiyo ni hali ya kazi. Unajua bila kutafuta basi maisha yetu hayawezi kuwa maisha mazuri.
Ni kweli.
Sawa? Niwe saa zingine unanipatia nafasi naenda kutafuta, ukija tunachumia juani, tunakula kivulini.
Kivulini.
Vicheko na nderemo, si ndio?
Penda.
Okay, nakupenda pia. Alafu nakuona kidogo kishavu hivyo umefanya fanya mami. Si ndio?
Ni raha unazonipa.
Okay. Ndio. Okay. Unajua wenyewe wanasema ya kwamba kuacha mtu kunenepa si kula tu, lakini kuna nyama za ulimi. Usiniulize maana yake, nitakuja kuambia siku zingine mami. Sawa?
Oh, sawa.
Ila nakumbuka jana niliacha mzigo pale dukani. Na bora kuchukue uje nao.
Ile duka pale chini?
Ndio, ile ile.
Oh.
Niliagizia kuna mzigo ukifika tu utapatiwa. Hakuna maneno mengi. Sawa mami?
Twenda sote ama?
So nipe nafasi, niruhusu mami nipumzike kidogo baby.
Sawa.
Sawa? Tutatembea sote tusijali. Mimi nipo saa hii.
Sawa. Mwenye duka mambo? Asante na pia. Mume wangu ameniagiza mzigo. Mm. Sawa. Haya, kwa heri.
Haya.
Huba, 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 mie usiku silali, nateswa na yangu hiari, penzi halina jemedari, ona na dhoofu, ona nashindwa fanya kazi, nalalama kisa mapenzi.
Mambo.
Poa sana.
Huba, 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 mie usiku silali, nateswa na yangu hiari, penzi halina jemedari, ona na dhoofu, ona nashindwa fanya kazi, nalalama kisa mapenzi. Huba, huba, huba.
Hello baby. Hello.
Mie usiku silali,